So unaona hizi shamba dress nimeshazinunua mimi.
Ndio.
Manake hapa na hii hapa ya michezo 150,000 nimeitoa. Kwa hiyo kilichobaki hapa unaona ada nimetoa 420,000, imebaki 80,000.
Mm.
Uchangie we 80.
Sasa kuna kitu gani cha siri ambacho mnatoka kujadiliana huko nje ndani ya mwezi kuzungumza? Mnaficha nini huko nje?
Wamepita tu mara moja tuongea kidogo, wanaondoka.
Wanapita wapi? Wanapita wapi? Kuna njia hapa?
Hivi
Kunatoka huko?
Suzi au mume wako anifahamu?
Mimi nikufahamu unasaidia nini mimi? Kufahamu wewe baba wa taifa au?
Unajua huyu Suzi mume wako anakuaga kama msahaulifu. Sasa kama ufahamu, huyu hapa ni mtoto wa kwangu. Huyu Suzi mtoto wake ni huyu.
Sasa mimi nifanyeje? Najua yote hayo.
Naona kama huo unasahau.
Sasa kama ni mtoto wake umemleta akae na mamake au?
Tumeleta hapa kujadiliana mambo ya kuhusu shule,
Wamepita. Ada shule inafunguliwa.
Sasa ada si wewe si mwanamume mzima, si unalipa ada mwanao? Unajadiliana na mwanamke tena?
lakini lazima mamake ajue. Mimi nilikutuma umuoe mwenye mtoto.
Huyu ni mwalimu?
Huyu mtoto ana
Ah, ni mwalimu unakuja kujadiliana mambo ya ada.
Suzi, huyu ni nani?
Umeshalipa ada?
Suzi, huyu ni nani? Mtoto wako sio mtoto wako?
Mtoto wetu.
Mtoto wetu.
Nisikilize nikwambie kitu moja. Umelishalipa ada?
Ndio nimekuja hapa kuchukua ada kwa mamake.
Hivyo una akili kweli wewe? Umezaa mtoto unashindwa kulipa ada, unakuja kukoteza kukoteza, ana kazi gani huyu?
Ana kazi gani? Si ameolewa na wewe?
Sasa akiolewa ndio kazi, kuolewa ni kazi. Tunalipa mshahara wanawake siku hizi.
Ah, mume wangu amepita tu mara moja anaondoka. Ndio maana tumeishi.
Wewe na wewe sikuelewi. Unajua mimi sikuelewi.
Sasa ambacho haelewi hapa, huelewi nini?
Sielewi kwa sababu gani?
Manake huyu mtoto wake aliniachia mimi.
Mtoto wako.
Mtoto wake. Hey.
Sasa nisikilize. Kama umemshindwa huyo mtoto,
Huyu alitoka tumboni mwako au kutoka tumboni mwako?
mwanamke sikilize. Kama umemshindwa mtoto, tupe tukae naye sisi. Tutalipa ada, hatutakufuatafuata. Tushajua wewe huwezi kulipa ada.
Vini. Naona mamako mme wake hapendi kabisa mimi niongee na yeye kuhusu mambo ya ada. Si twende.
Hapana.
Mwanangu, mimi naweza nikakupambania namna nitapiga huwa garagaza.
Sio mpambanie, ni jukumu lako.
Haina shida. Kama mme wako amezuia mimi nisiongee na wewe na kuhusu mtoto wetu.
Sasa uongee naye nini? Si mmemwacha?
Kama mme wako amezuia nisiongee na wewe kuhusu mtoto wetu. Si unaona mama yako
Tunaongea tu kuhusu mtoto.
Suzi, mimi nakosea?
anapopana nili.
Ah, tunaongea tu kuhusu mtoto.
Sasa sisi tunafanya kosa langu mi kuja kuongea na kumshirikisha kuhusu mtoto anapoenda.
Kosa langu liko wapi Suzi? Mke wangu mimi umshirikisha
Ni mke wako, lakini huyu ni mtoto wake na mi ni ex wake.
kalipe ada.
Mi ni ex. Sasa kuna shida.
Sasa unakuja kubangaiza bangaiza hela huko, hela zangu mimi ndio umegea umegea ulipe ada huko. Umezaa nini mtoto kama huwezi kunani kusomesha?
Mimi nabangaiza.
Sasa hela ya nini unayotaka? Si ndio kubangaiza huko?
Basi acheni hivyo, mbona tuna
Twende. Twende. Twende.
Wache waende, wache waende.
Twende, haina shida. Twende.
Mwache afanye majukumu yake.
Haina shida. Yote maisha Suzi.
Nisikilize na wewe. Inabidi uchague. Maana nakuona kama unaegemea kwa mzazi mwenzio.
hapana.
Ah, nisikilize Suzi. Unaungana na yule au unaungana na mimi? Mimi wako ndio unatakiwa uwe upande wangu. Hauwezi kutumikia mabwana wawili. Utahangaika hangaika kule utakataliwa, utakuja kwangu utakataliwa, utadhalilika. Unamtaka nani kati yangu na yule?
Jamaa, tunaongelea kuhusu mtoto ndio maana tuko nje tu.
Ingia ndani. Kama amemshindwa mtoto aje, mimi nitamsomesha. Sio anakuja hapa mnaongelea ongelea nje hapa. Unamchefua anaenda kazini. Ingia ndani. Ndio mnasababisha wala au nani wasiolewe.